Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jeshi la polisi mkoani Mtwara linamshikilia Simon Kwales mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa wilaya ya Masasi kwa tuhuma za mauaji ya mtoto Clara Thomas mwenye umri wa miaka 2 ambaye ni mtoto aliyewahi kuwa mke wake. Akizungumza Septemba 15, kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara DCP Lucas Mkondya amesema tukio hilo lilitokea Ijumaa ya Septemba 14 katika kijiji cha Chibwini baada ya mama mzazi wa marehemu kwenda kumtembelea mama wa mtuhumiwa ili kuwasalimia watoto aliowaacha baada ya kutalikiana. Amesema polisi wanaendelea na uchunguzi na uchunguzi utakapokamilika watamfikisha mahakamani.
Huyu tunamshikilia baada ya kumuua mtoto mdogo wa miaka 2 kwa kumkata panga shingoni. Mtoto mdogo anaitwa Clara aliyeuawa, anaitwa Clara Thomas. Sababu ilizopelekea kumuua huyu mtoto ni ujinga tu wa wivu wa kimapenzi. Tukio lenyewe limetokea tarehe 14 mwezi wa 9 2017 majira ya saa 4:30 katika kijiji cha Chibwini, kata ya Chikundi, wilaya ya Masasi, ambapo inadaiwa awali mtuhumiwa alikuwa ni mume wa mama wa marehemu na walifanikiwa kuzaa naye watoto wawili, kisha walitengana au kuachana, kupeana talaka. Huyo mwanamke baada ya kupewa talaka alienda nchi jirani ya Msumbiji na kuolewa huko. Na akiwa huko Msumbiji kwenye kuolewa kwa mara ya pili alifanikiwa kupata mtoto mdogo huyu ambaye ameuawa. Baada ya kukaa muda mrefu, huyu mama aliona amewakumbuka watoto wake wawili aje kuwasalimia ambao walizaa na huyu muuaji Simon Kwales. Kwa hiyo akafunga safari kutoka Msumbiji mpaka Masasi, akafika nyumbani kwa mama mkwe wake ambaye ni mama mzazi wa Simon Kwales muuaji. Alipofika pale akasema, nimekuja kusalimia wanangu. Huyu muuaji alikuwa shambani. Baada ya kupata taarifa alikuja, wakasalimiana na mtalaka wake, na mtalaka wake akamwambia, nimekuja tu kusalimia wanangu, na akasema sawa, karibu. Sasa kitendo cha kushangaza, mtoto mdogo ambaye alikuja na mama yake akawa anaelekea nyuma ya nyumba kwenda kujisaidia. Ndipo huyu muuaji alipomfuata yule mtoto na kumkata na panga shingoni. Kwa hiyo tumemkamata, na kwa kweli tunaomba vyombo vingine vya sheria vitoe adhabu kali sana kwa huyu mtu. Sisi tunakamilisha upelelezi, tutampeleka mahakamani, lakini tunaomba mahakama itoe adhabu kali sana bila kuwa na huruma, kwa sababu kitendo alichokifanya ni cha kinyama sana ambacho kwa kweli hakikubaliki kwa binadamu wa kawaida.